Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako ni njema kabisa. Karibu sana. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Muda mfupi uliopita draw ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika imeweza kufanyika na tunafahamu kwamba miamba ya soka kutoka nchini Tanzania Simba Sports wamefuzu kucheza robo finali, na katika draw hiyo ambayo imeweza kufanyika, mnyama Simba amepangwa kukutana dhidi ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Hii ni miamba ambayo inaunda ile dabi ya Soweto kule kwa Madiba Bondeni, na tunafahamu kwamba ushiriki wa timu kutoka Afrika Kusini kwenye michuano hii ya CAF mara ya mwisho waliweza kupata kile kifungo kutoka FIFA mwaka 1976 mpaka mwaka 1992. Takriban miaka 16 walikula bani ya FIFA kutokana na ile sera ya apartheid ama apartheid policy, jambo ambalo baadaye mwaka 1993 ushiriki wake ukarejea, na mwaka 1995 Orlando Pirates walifanikiwa kuweza kutoa taji la klabu bingwa barani Afrika, na baada ya hapo wamekuwa na mwenendo mzuri tu ambapo mwaka 2013 walifanikiwa kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. 2015 walifika nusu fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Karibu sana tuzungumze na mtangazaji mahiri bora na fundi kwelikweli wa soka la barani Afrika. Huyu ni mwamba Gharib Mzinga. Yeye kitaaluma ni mwanahabari, msomi wa chuo kikuu huyu. Tutazungumza naye mengi kabisa kwa sababu yeye ndiye mwamba wa soka la Afrika. Gharib Mzinga, vipi bwana?
Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru best presenter.
Gharib, mnyama Simba, draw hiyo tumeiona na anakwenda kukutana dhidi ya Orlando Pirates na mnyama analazimika kuanzia nyumbani. Tuanzie hapa kwenye kuanzia nyumbani. Inaweza kuwa watu wengi wanaona kama timu ikianzia ugenini inakuwa na faida kubwa zaidi ya kumalizia nyumbani, licha ya kuwa tumeona Simba kwenye michezo ambayo walianzia ugenini, baadaye walipopata matokeo ugenini kama dhidi ya Jwaneng Galaxy, waliporejea nyumbani kama warelax na hali haikuwa nzuri. Hata kwenye mechi dhidi ya Plateau walishinda ugenini, kama nyumbani wakataka kupata shida hivi changamoto. Lakini pia mechi dhidi ya UD Songo walianzia ugenini wakasema nyumbani wanamaliza game, baadaye wakaja kutolewa. Inaweza kuwa ni faida kwa Simba pengine ukijaribu kutrace haya matokeo ambayo waliyapata kwenye michezo walioanzia ugenini, ukitazama zaidi kwenye raundi hii ya robo finali wanaanzia nyumbani.
Mimi naamini kuanza ugenini au nyumbani inategemea tu na karata zako namna ambavyo umezichanga. Hapo Oscar tayari umeshatoa mifano ya michezo ambayo imemhusu Simba mingi tu ambayo walianza ugenini wakaja nyumbani mambo yakawa tofauti, na ipo michezo ambayo walianza nyumbani wakaenda ugenini wakapata matokeo ya ushindi pia. Arejea pia mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Red Arrows, kwa maana ya mchezo wa playoff. Red Arrows ambao Simba walianza Benjamin Mkapa na wakapata ushindi wa mabao 3. Wakaenda kucheza Lusaka, sio? Walipofika kule wakapoteza, lakini walienda. Tunaangalia kwenye hii playoff nani ambaye ana aggregate nzuri. Kwa hiyo Simba ameshawahi kunufaika na hilo pia, wakaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unachanga vizuri karata yako. Hii kuanza nyumbani na ugenini haina maana yote, pengine inawezekana isiwe na maana kubwa sana. Of course ina maana kwa sababu tumeshaona kesi nyingi ambao wanaanza ugenini wakija nyumbani wanamaliza mechi, lakini kama unachanga vizuri karata zako popote pale unaweza kupata matokeo ya ushindi ambayo unayakusudia. Rejea Simba amesha kwenye hii group stage amecheza na USG Gendarmerie ugenini na akafanikiwa kupata alama, si ndio? Alama moja, akaja nyumbani akashinda akapata alama tatu ambazo zimemsogeza kwenda mbele. Kwa hiyo kuna circumstances nyingi ambazo unaweza kuziangalia zikakwambia tu kwamba umechanga vipi karata zako, haijalishi unacheza wapi. Last season finali, robo finali hii inafanana, ni copy and paste na robo finali ya msimu uliopita. Utofauti tu ni michuano na jina la timu, lakini mazingira ya Kaizer Chiefs ndio mazingira ya Orlando Pirates kwa maana ya ukubwa wa club. Ni klabu ambazo zinafanana kimahadhi, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Lakini Simba walianza ugenini Afrika Kusini FNB, wakafungwa mabao 4. Walipokuja nyumbani hawakuimaliza biashara, wakashinda mabao 3 na wao wakatoka. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo Simba atachanga vizuri karata zake itamsaidia kwenda katika hatua inayofuata.
Na Gharib, kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu mkubwa soka la bara la Afrika, Orlando Pirates ni timu ambayo imekuwa ikisifika sana kupata matokeo kwenye michezo ambayo wanacheza ugenini, na tumeshuhudia hata kwenye michezo iliyopita, michezo miwili wamepata matokeo ugenini. Kuna mchezo mmoja walishinda mabao 6 na mchezo mwingine wakaja wakashinda mabao 2-0 kwenye ardhi ya ugenini, mchezo ambao ukafanya moja kwa moja kwenda kwenye hatua ya robo finali. Simba wanapaswa kuchukua tahadhari kwa namna gani wanapocheza na timu ya namna hii nyumbani, mechi ambayo wanapaswa kuimaliza mapema
Kwanza ujue Oscar, timu za COSAFA kwa ujumla wake huku kusini mwa Afrika, ambao kidiplomasia tunasema SADC. SADC maana hata na sisi tunaingia kwa maana ya Tanzania, lakini kimpira wenyewe ni COSAFA. Ni timu ambazo zinacheza open games, open football, zinafunguka kwa kutaka kushambulia. Ndo maana unaona Kaizer Chiefs wana idadi kubwa, I mean Orlando Pirates wana idadi kubwa sana ya magoli ambayo wanayafunga kwa sababu ni free scorers, wenyewe wanapenda sana kufunguka. Hata Simba pia naye ana tabia hiyo ya kufunguka anapocheza mechi zake za ugenini ama za nyumbani, kwa sababu hata ukanda huu wa CECAFA hauna tofauti mkubwa sana na ukanda ule wa COSAFA. Kwa hiyo kuwa na mabao mengi kwa Orlando Pirates, kuwa na mabao mengi kwa Amazulu, ingawaje performance yao haikuwa nzuri, wenyewe tu walikuwa wana weakness kwenye group stage. Kuwa na mabao mengi kwa Mamelodi Sundowns katika group stage sio kwa bahati mbaya, ni tabia za timu za Afrika ya Kusini kushambulia, kushambulia na kushambulia. That's why last season Kaizer alimfunga Simba mabao 4 kule. Kaja hapa kalazimisha, yani anakuja kuimaliza mechi hapa kwa kupaki basi. Na tuliona anapaki basi akiwa na mtaji wa magoli mengi. Lakini akaruhusu mabao 4. Umeona? Baadaye akataka kushambulia, alivyoona mambo yako magumu akarudi tena nyuma. Umeona?
baada ya matatu yale.
Kwa hiyo yes, baada ya zile goli tatu akaamua kurudi nyuma na kumaliza mchezo. Kwa hiyo kuna scenario wanajaribu kutuonesha, kuna mazingira ambayo wanajaribu kutuonesha ya timu za kusini mwa Afrika. Sawa? Sasa msimu uliopita walikosea wapi Simba? Kwa mtazamo wangu mimi, Simba walikosea kuto kuwaheshimu Kaizer Chiefs away. Walikuwa wanaamini Kaizer Chiefs katika ligi mustakabali wake sio mzuri, kwa hiyo wangeweza kumfunga FNB. Kwa hiyo walienda pale kufunguka kutaka kwenda kumfunga Simba. Miaka hivi karibuni, hususan misimu hii miwili, akienda kwa discipline ya kwamba huyu ni first team hapa ugenini, wao ni second team, mara nyingi huwa wanapata walau sare ama wanafungwa kwa margin ndogo. Simba msimu huu wamefungwa na RS Berkane magoli 2 tu, kwa sababu Simba walimheshimu Berkane, walijua hii ni fixture ngumu, wakaamua kucheza nyuma, wakaruhusu tu magoli 2. Simba hawakuheshimu ASEC Mimosas, waliamini kwamba ASEC tunaweza tukamfunga hata Benini kwa sababu alimfunga hapa, sio kilichotokea. Tukaona amefungwa magoli, wameruhusu mabao mengi. Kwa hiyo ile tabia ambayo tuliona last season wabadilishe msimu huu, ya kuamini kuwa huyu mpinzani kwa maana ya Orlando Pirates ana timu imara, ana timu ambayo inaweza kukufunga, kwa sababu ukiangalia Orlando Pirates na Simba, Orlando ni giant kuliko Simba, ingawaje kwenye miaka hii mitatu minne ya hivi karibuni inaonekana Simba iko beta kwa maana ya performance yake kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa maana ya mzani wa timu hizi mbili, Orlando Pirates yuko mbele kuliko Simba. Unazungumzia Orlando Pirates ambao wamewahi kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, kitu ambacho Simba hajawahi kufanya. Wameshawahi kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2013 hapa, wakapoteza na Ahly ya kina Botrika. Lakini hapa ndo wanajifunza sasa, kwa maana kwamba huyu mpinzani anaweza kanifunga akiwa nyumbani kwake, na mimi naweza nikamfunga nikiwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo kila mmoja ashinde mechi yake akiwa nyumbani kwake, na ndio kitu ambacho naamini kinaenda kutokea katika hii mechi. Simba nafikiria ataenda kupoteza Afrika Kusini, nafikiria Orlando Pirates atapoteza Dar es Salaam. Margin ya aggregate ndio Simba wacheze kwa tahadhari, wasifanye kama waliofanya last season, lakini kwa maana ya mazingira ya Orlando na Kaizer yanafanana. Kwa hiyo waende kwa tahadhari Afrika Kusini, ikiwa mechi ya kwanza wanaanza hapa, si ndio? Wahakikishe hapa kila namna ya kuwa washinde magoli ya kutosha. Mechi ya pili wakacheze kama second team Afrika Kusini, ili wamfanye mpinzani asione nyavu zao mara nyingi kwa ajili ya kunufaika kwa aggregate.
Ni nyota gani wa Orlando Pirates ambao ni wa kuchungwa, kwa maana Simba wanapaswa pengine kuwatengenezea mpango madhubuti wa kuwadhibiti ili kuweza kutimiza ile azma yao ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa robo finali?
Kimsingi kwa Orlando Pirates, unajua Orlando ukirejea misimu miwili nyuma walikuwa na wachezaji wa mmoja mmoja ambaye unaweza ukapoint kwamba huyu ni hatari zaidi, anaweza katu hurt. Hata huyu Hellings Frank Gabadinho Mhango anamuita huyu Malawi, na yeye pia misimu miwili nyuma alikuwa mchezaji hatari kiasi kwamba ukipoint kwamba huyu ndo mchezaji hatari zaidi kwa sababu ndo goal getter. Unamzungumzia Gabadinho Mhango ambaye amewekwa top scorer kama sikosei ni misimu miwili iliyopita, 2019 na 20 nafikiri hapo aliyokuwa top scorer, na ni nyota ambaye alionyesha ubora mkubwa tangu akiwa Malawi na Nyasa Big Bullet. Afrika Kusini akaenda mpaka anaingia Orlando Pirates anatokea Bidvest Wits. Lakini Gabadinho sasa hivi haumuoni tena katika ramani. Kuna kitu kimepungua. Of course hapa katikati alikuwa na injuries. Kuna kitu kimepungua katika uwezo wake. Lakini nilimuona katika fainali za AFCON. Alikuwepo na Malawi, alifunga mabao matatu. Tena kuna bao moja la mwisho sikumbuki mechi gani, lakini alifunga bao la mbali sana. Kama sikosei na Morocco, kama nakumbuka vizuri. Ilikuwa Morocco, alifunga bao la mbali sana Gabadinho Mhango ambaye ninamzungumzia hapa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Lakini kwenye hii michuano ya CAF hauoni cheche zake. Lakini pia kuna Dini Otto. Dini Otto huyu ni right midfielder, anatokea upande wa kulia, ambaye sasa Dini Otto kwenye mechi za ndani anafanya vizuri, ndo anaongoza kwa mabao katika ligi ya nyumbani kwa wachezaji wa Orlando Pirates. Nafikiri ana goli 6 au 7 hivi. Lakini ukija kumwangalia katika mechi za kimataifa bado hajawa na ubora mkubwa kwenye scoring, sio? Lakini Bandile Shungu ambaye kimsingi anaonekana kuwa ndo mchezaji hatari kwenye Confederation, ni midfielder ambaye anafunga, amefunga mabao 4 nafikiri. Ukiacha Victorien Adebayor anafuata yeye kwa kufunga. Hawa ndo wachezaji ambao kwa namba wanaonekana kuwa bora. Huyu Hellings Mhango ambaye anajiita Gabadinho Mhango, huyu ni mchezaji mzuri, lakini such a floppy. Yaani unaweza kusema kama ameflop hivi hapa katikati.
Kwenye statistics hatokei sana.
Yes, haumuoni kwenye statistics hata kwenye ligi ya ndani pia.
Kama Mugalu tu hakuwepo kwenye statistics, lakini kawaondoa watu juzi hapa.
Of course hiyo nayo ni criteria. Of course na haimaanishi kwamba Gabadinho hawezi kuhurt, anaweza kukuathiri, na sio mechi hii ya mchezaji mmoja mmoja, pengine ni mechi ya team as a collective. Kwa hiyo naamini hata kwenye kikosi cha Orlando wana wachezaji wengi wazuri, lakini hao nimejaribu kupoint kwa sababu ndio wachezaji ambao wanaonekana kuwa wazuri kwa maana ya namba kwenye kikosi chao cha Orlando Pirates.
Na ni mbinu ipi ambayo unaamini Simba wanapaswa kuitumia ili kwenda kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali?
Margin ya aggregate. Hakuna maajabu mengine. Simba kushinda South Africa ni ngumu sana. Inawezekana, lakini ni ngumu sana. Orlando Pirates tangu kwenye group stage, usimwangalie sana katika ligi ya ndani, muangalie kwenye hii michuano ya kimataifa. Kila anayekwenda pale anapoteza. Lakini pia unazungumzia Orlando Pirates ambayo na yenyewe hata ugenini pia sometimes huwaga inapata matokeo. Unaweza kufikiria labda wamemfunga Royal Leopard ukasema labda wale labda ni dhaifu kwa sababu wanatoka Eswatini, lakini kwenye group stage hauwezi ukaidentify ukasema huyu ni rahisi. Hiyo hakuna. Timu zote ziko imara, that's why ziko pale. Kwa hiyo ni Orlando Pirates ambayo imemanage kupata ushindi ugenini, lakini imeshinda nyumbani mechi zake zote, sio? Na kwenye kundi lao, kundi lilikuwa na mazingira magumu. Tunafikiri alikuwa na Jay Sora pia kwenye kundi lao alikuwepo. Sasa ukiangalia mazingira hayo yanakuonesha kwamba Simba kwa hii performance ya Orlando Pirates kuna possibility kubwa ya kupoteza South Africa. Sasa kama kuna possibility kubwa, maana yake na yeye ana possibility kubwa ya kushinda Dar es Salaam. Nani ambaye atanufaika kwenye aggregate? Ni Simba. Hapa nazungumzia ujenzi wa mchezo, build up, kabla ya mchezo hujaanza. On paper Simba ana possibility kubwa ya kushinda Dar es Salaam. Kaizer Chiefs, I mean Orlando ana possibility kubwa kushinda South Africa. Nani ambaye atanufaika kwenye aggregate? Kama ile Kaizer na Simba akanufaika Kaizer, ndo kwenye mazingira haya. Na mazingira haya pia Orlando atataka kunufaika kwenye aggregate, Simba naye inabidi ashinde hapa. Inawezekana ikawa ni advantage, unaweza kuona kuwa kuanza nyumbani Simba Ni disadvantage, inawezekana ikawa ni advantage pia. Hapa akipiga chuma zake tatu, anda South Africa, aenda kuimaliza mechi South Africa, aenda kupaki basi South Africa. Sifikiri kama utaenda South Africa eti upishana na Kaizer na Orlando. Hapana, mara nyingi timu ikishinda goli nyingi, hususan zile ambazo zinafanana kimzani, ukishinda goli nyingi nyumbani kwako unaenda kumaliza mechi ya pili kwa kwenda kupaki basi. Tunaona kwenye African football iko hivyo. Ukienda kufungua kule mpinzani atakuhurt. Na Simba ni waathirika na ni wahanga wa hilo. Kwa hiyo wanafahamu. Kwa hiyo hata kwenye mechi hii wanachotakiwa kukifanya Simba ni kuscore mabao mengi kadri wanavyoweza, alafu mechi ya pili wakaimalize Afrika Kusini.
Na Gharib, kwa namna ambavyo umekuwa ukiwafuatilia Orlando Pirates na namna ambavyo unawafahamu pia Simba, ni udhaifu upi wa Orlando ambao Simba wanaweza wakautumia kama mwanya wa kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua ya nusu fainali?
Udhaifu wa Orlando, kwanza Orlando ni timu ambayo ni giant wa Afrika Kusini, lakini hapa katikati performance yake haikuwa nzuri sana. That's why wametimua kocha. Unajua na technical bench mpya. Wametimua kocha yule Mjerumani.
Na kwenye ligi wako nafasi ya 5 sasa hivi.
Yes, wapo kwenye nafasi ya 5, lakini ukiangalia miaka ya hivi karibuni takriban 4 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wamekuwa wakimaliza nafasi ya pili, ya tatu, pili, ya tatu. Sundowns wamedominate ligi. Msimu uliopita alichukua taji la 11. Sundown, nyuma ya Sundown ambaye alichukua takriban mara 4, alichukua Bidvest Wits. Walichukua pia ubingwa. Kwa hiyo unaona Orlando imekuwa kistruggle. Sasa wamebadilisha makocha takriban 8 tangu mara ya mwisho wamechukua ubingwa. Makocha takriban 8 wanabadilisha kumtafuta kocha ambaye anaweza karudisha tena kwenye nchi ya ahadi kuchukua ubingwa wao wa 5 wa PSL. Lakini kocha ambaye at least alikuja hapa katikati ikaonekana Orlando imerudia tena katika makali yake alikuwa ni Milutin Sredojevic Micho, ambaye sasa hivi ni head coach wa Uganda national team. Micho ndo at least alipeleka kwenye ramani timu ilikuwa inafanya vizuri. Bad luck hawakufanikiwa kubeba ubingwa, akaenda kuchukua ubingwa wa Mamelodi Sundowns. Msimu huu wako nafasi ya 5, sio nafasi yao. Yaani wanaamini kwamba hii sio nafasi yetu, nafasi yetu sisi ni ya kwanza labda, ama pengine ni nafasi ya pili kupata spot ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa hususan Champions League. Ukiangalia timu yao imekuwa ikiconcede mabao katika ligi ya nyumbani. Wanaruhusu, of course wanafunga, lakini wamekuwa wakiruhusu pia mabao kwenye safu yao ya ulinzi. Ukienda katika michuano hii ya kimataifa pia wamekuwa wakiruhusu mabao. Kwa hiyo licha kwamba kuna uimara katika safu yao ya ushambuliaji, lakini kuna weakness pia ambayo wanaiona nyuma katika safu yao ya ulinzi. Sijajua statistics hasa.
Achana nazo statistics. Kimsingi ni kwamba kwanza nimeshapata majibu ya swali nilokuuliza kuhusiana na hilo la eneo ambalo wao Orlando wana udhaifu.
Yeah.
Tukiwa tunaelekea ukingoni Gharib, tunamalizia. Unaiona Simba ikifanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika?
Mtazamo wangu mimi ni 50 kwa 50. Yaani zile timu tatu kwenye possibility ya draw ilikuwa ni Ahli Tripoli, Orlando Pirates na TP Mazembe. Nilichokuwa nakiamini, yani nilikuwa nikipiga hesabu na hizi timu ninavyozifahamu.
Ulikuwa unamtaka Tripoli.
So nilikuwa namtaka mimi, kwani mimi nani? Hapana, mimi nilikuwa naiona Simba akikutana na Ahli Tripoli, nilikuwa naipa Simba 55% kwenda hatua inayofuata kwa sababu nyingi sana. Ukitaka nitakwambia sababu. Nilikuwa naona Orlando Pirates akikutana ni 50 kwa 50.
Kwa nini 50 kwa 50 na Orlando?
Kwa sababu ya mazingira ambayo nimekupa. Nimekupa mazingira mengi sana. Nimezungumza juu ya ubora wa Simba. Simba na ubora. Na Simba anapata matokeo ya ushindi akiwa Benjamin Mkapa. Nafikiri alikosa tu matokeo dhidi ya TP Mazembe kwenye hizi playoff kutoka kwenye group stage hapa kwenda mbele. Alikosa matokeo kwa TP Mazembe. Lakini Kaizer alifungwa hapa. Hii ni robo finali ya tatu kwa misimu hii minne. Sasa Kaizer akiwa South Africa anakuwa bora sana, ashikiki, anakubit.
Ashikiki.
Kwa hiyo nilikuwa naamini Simba anaweza kupoteza Afrika Kusini. Alafu Kaizer kwa ubora wa Simba Dar es Salaam, Kaizer atapoteza hapa Dar es Salaam. Haya mazingira mawili nilikuwa naamini kwenye aggregate. Sasa aggregate ndo nasema 50 kwa 50. Nani atafunga mwenzake goli nyingi?
Yoyote anaweza kumfunga mwenza goli nyingi. Simba anaweza kumbeat Orlando hapa goli 2 au 3. Orlando anaweza kumpiga Simba kule magoli 2 au 3. Kwa hiyo nilikuwa naona iko chance, kila kitu kinawezekana kwenye huu mchezo. Simba anaweza kumbeat, akamtoa Orlando ama Orlando akamtoa Simba. Lakini kwenye kesi ya Ahli Tripoli nilikuwa naamini Simba na advantage kwa sababu Ahli Tripoli wanatokea Northern Africa. Northern Africa ambako tunafahamu klabu zao zina struggle sana zinapokuja ukanda huu. Na Simba tangu mwaka 2000 na tangu hii karne ya 21 imeingia, hajawahi kupoteza na timu yote Northern Africa Dar es Salaam. Hajawahi. Anayenufaika hapa at least yule ambaye anapata sare. Last time alikuwa Al Masry ndio alipata sare hapa, lakini kafungwa Ahli hapa akiwa na ubora wake, ni bingwa mtetezi, kafungwa, lakini akafungwa anaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kafungwa anatoka kuchukua ubingwa, kafungwa anaenda kuchukua ubingwa na Simba Sports Club. Simba amefunga JS Saoura mabao 3. Simba juzi tukamfunga RS Berkane, miongoni mwa timu imara kutoka Morocco. Kwa hiyo na nyuma ya hapo pia timu nyingi zishafungwa hapa. Ukiangalia hii, nilikuwa naamini hata Ahli Tripoli. Tripoli Ahli sio klabu ya kutisha sana, sababu hata Libya ni second best club nyuma ya Ahli, nyuma ya Al Ittihad, wao ndo wanafuata. Kwa hiyo nilikuwa naamini hapa Ahli Tripoli anaweza kupoteza kwa margin kubwa. Simba kwenye robo finali anataka kwenda semi final, kizingiti ni Ahli Tripoli, ana uwezo kumbiti hapa hata goli 3 4 anaweza kafunga, sababu hata Biashara alimfunga Ahli Tripoli hapa kama unakumbuka. Biashara ambayo ndo mara ya kwanza inashiriki tournament za kimataifa wakapata matokeo. Lakini Ahli Tripoli akiwa kule kwao kwa maana ya Libya, achezi katika uwanja wake nyumbani. Ahli Tripoli wako Tripoli makao makuu, wanacheza mechi zao Benghazi, Benghazi kwenye uwanja wa Hugo Chavez. Ndio mji ambao inapatikana Al Ittihad. Kwa hiyo hata kwenye dabi yao hiyo ambayo wanakutana kwenye robo finali, sijui kama watacheza vipi, watabadilishana vipi, lakini nilikuwa naamini ata struggle kwa sababu acheze nyumbani. Na huo uwanja Hugo Chavez ambao anacheza bila mashabiki uwanjani. Na inabidi kumsifia sana Tripoli, ujue ni dume sana, kwa sababu alikuwa anacheza bila mashabiki lakini alikuwa anapata matokeo. Sasa hii nilikuwa naamini Simba hapa wanaweza kushinda margin ya mabao 3. Alafu akaenda Benghazi wakamheshimu mpinzani kwamba huyu ni bora, sisi ni second team, wakapaki basi, wakafanikiwa kupata matokeo. Kwa sababu nimekupa mfano mwanzoni kabisa, Simba ikenda away ikifanya respect kwamba hawa ni first team, sisi ni second team, hawafungi kwa margin kubwa. Ila akenda away akasema huyu ni second team, mara nyingi waga anapoteza. Yes.
Na karibu tumalizie sasa hili swala langu la mwisho. Mechi kama hizi za hatua ya robo fainali kuitafuta nusu fainali ni mechi ambazo ni za kimbinu zaidi. Mwalimu ambaye anaweza kuandaa mkakati wake bora anakuwa kwenye wakati mzuri zaidi. Pengine unaweza kukuta timu ambayo hujaitarajia ikaenda kufanya makubwa. Kwa unavyomuona kocha wa kikosi cha Simba kwa maana ya Pablo Franco Martins, unamuona ni kocha wa namna gani kimbinu, na unadhani kwa namna ambavyo umemuona akiwa anajaribu kuandaa mipango kazi yake kwa ajili ya mechi za aina hii anaweza kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi kwa maana ya kufika nusu fainali na pengine fainali?
Yeah, anaweza. Tumeona kesi za mechi kama hizi kwa maana ya playoff chini ya Pablo kwenye mechi dhidi ya Red Arrows. Nafikiri ndio mechi ya Pablo ya kwanza kucheza playoff. Yaani nifunge nikufunge nani aende. Hiyo ilikuwa ya kwanza na akafanya vizuri, alishinda. Lakini ukiacha hiyo mechi nyingine hizi, of course alipoteza mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Alipoteza
Najua nini alikuwepo Darosa.
Kumradhi. Yes, alikuwa dhidi ya Gomez da Rosa. Lakini kwenye group stage muangalie. Kwenye group stage mechi zote ambazo alicheza hapa alishinda. Hiyo ndo thamani kubwa ya kujua strength yako wewe, eneo gani ambalo unaweza kushinda. Kwanza kujua location, kwamba hii location mimi naiweza, anaweza kushinda. Kwa hiyo alifanya vizuri kushinda hapa Benjamin Mkapa mechi zake zote za makundi, sio? Lakini unamzungumzia Pablo ambaye hata mfumo wake ambao ana setup ya mfumo katika mechi husika ambazo anacheza hapa na anazocheza ugenini na kwa tofauti. Anapocheza hapa anakuwa offensive minded, na hiyo offensive minded yake still anakuwa na nidhamu kwenye safu ya ulinzi, kwa maana kuweka double pivot, anaweka viungo wawili ambao mmoja ana tabia ya kushambulia na kushuka, kwa maana Sadio Kanouté mara nyingi tunamwona anacheza yeye, lakini mmoja ni defensive per se, kwa maana ya Jonas Mkude, wakati mwingine Tadeo Lwanga tulimuona pia hata kwenye hii mechi aliingia. Hii ni nidhamu.
Kwamba nalinda lakini pia nashambulia kwenye viungo wangu wa chini wa ukabaji. Kama hakuna mpira, Sadio Kanouté natarajia kwa maana anashuka chini na kuja kupartner pamoja na Mkude, labda wanakuja kulinda huko nyuma katika safu, kulinda hii backline. Kwa hiyo Simba mipango ambayo wanaicheza kwa maana ya kucheza mechi zao za kimataifa, wanafahamu vitu viwili. Kwanza, eneo lipi la kupata ubingwa? Dar es Salaam wanapata ubingwa. Mpango upi, mpango kazi kwa maana ya structure ya mfumo ya kuitumia tukiwa Dar es Salaam, wanacheza 4-2-3-1 wanapata ubingwa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa walipo leo, kwa maana ya hatua hii ya robo finali, kwa sababu wana determination, wanajitambua eneo gani tufanya nini, eneo gani tufanya nini. Rejea mchezo dhidi ya RS Berkane, walicheza na back 3, back 3 center backs, alafu wakacheza na wing back. Maana yake kama wana mpira wanarudi nyuma, wanakuwa na watu watano. Kwa nini? Kwa sababu waliona location sio sahihi. Kwa kuwa location sio sahihi, tubadilishe pia na mfumo. Hii sio sehemu ya kushinda, kwa hiyo tucheze na mind ya kujilinda zaidi. Wakaenda vile wakapoteza kwa margin ya mabao mawili. Ingawaje kwenye mechi dhidi ya US Gendarmerie waliingia na mind ya kushambulia, nafikiri kutokana tu na mpinzani mwenyewe hakuwa power, kwa hiyo wakafanikiwa kupata sare. Lakini mechi dhidi ya ASEC Mimosas ndio mechi ambayo utawalaumu Simba kwa maana kwamba waliingia na approach ya attacking, ikiwa mpinzani unayecheza naye anafanana tu na wewe kimazingira, ile walikosea. Sasa yale makosa yote technical bench tayari wameshaona kwamba tunaathirika kwenye mipango kazi, tunaathirika kwenye location, kutokujua thamani ya mpinzani wao. Naamini kwenye mechi hii wataenda kubadilika, na nimemsikia miongoni mwa wajumbe wa kamati ya utendaji wa Simba Mulamu Mng'ambi alikuwa akifanya mahojiano na kwenye kituo cha Azam TV, aliweka wazi kuwa wanafahamu thamani ya mchezo huu kwa sababu unafanana na mazingira na mchezo wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kama kule waliteleza na watu wa kwenye management wanafahamu kwamba tuliteleza kwenye eneo lipi, naamini kwenye mchezo huu watafanyia kazi, na wakipita hapa ile credibility ambayo niliwapa Simba kwenye mchezo dhidi ya Ahli Tripoli ndio pengine watawapa dhidi ya Al Ittihad, kwa maana kwamba Simba nawaona wakimpita Orlando na wapa asilimia zaidi ya 50 kufika fainali, lakini huko fainali pengine wakakutana na timu imara zaidi, kwa sababu ule upande wa pili, yani zile nusu fainali za upande wa pili kule kuna Al Masry. Maanake kama Simba atafika fainali, tafsiri yake anakutana na Al Masry, RS Berkane, Pyramid au TP Mazembe, ambao wote ni powerhouse, ni klabu kubwa.
Shukrani sana Gharib.
Asante sana.
Sawa, huyo ni Gharib Mzinga, mtangazaji bora, kinara na mahiri kabisa unapokuja kuzungumzia soka la barani Afrika. Ametupitisha na kutupa experience na uchambuzi ambao hakika natumai kwamba utakuwa umepata burudani na kufurahia. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Nikwambie Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi basi waone, na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa jezi original kabisa na wana print hizo jezi kwa bei nafuu. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Ukipita maeneo ya Mafia pale unapata jambo lako linakuwa vizuri. Tuko na Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Wao wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shell. Ukipita ukiwaona mambo yanakuwa bomba. Tunaovunja bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na mnyama Simba ambaye tunamzungumza hapa, ambaye amepangwa dhidi ya Orlando Pirates kwenye mchezo wa robo finali. Tunao GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo myepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, nimepeta hiyo na kuambiaje, penati haitoki hivi. Nyuma ya kamera ni King Mwita, hii ni Mpenja TV. Endelea kukaa karibu na sisi, subscribe, alafu unapata chakula bora na kitamu cha michezo.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini?
Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.